Mwenezi, nikuambie kitu kimoja. System ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi inaenda pabaya, kwa sababu naongea na mzee mmoja hivi alikuwa analalamikia hii hali, asema sio nzuri kwa sababu Mwalimu Nyerere ukikaa naye, niambie sasa, Mwalimu Nyerere ukikaa naye, yani ukikaa naye hivi mwili wako unasisimka kama kumuogopa, ushanielewa?
Eh, hata sisi hapa ilipokuja ilikuwa
Lakini watu walikuwa kwenye mkutano mkuu wanasimama, wanajenga hoja, wanamaliza vikao hata saa 6 usiku, ushanielewa? Wanauliza maswali kutokana na wilaya zao na mikoa yao. Wanasema hii system ya kuwapangia mikoa mtu wa kuuliza swali hii inatoka wapi? Kila mkoa, kila wilaya, hata kama halmashauri kuu nani, mkutano mkuu utafanyika siku 2, kwa sababu inajulikana ndio chombo cha juu kabisa chenye maamuzi.
chenye maamuzi.
Kosa lingine ambalo limeshakuwa kubwa ambalo hata Warioba analalamika, nakumbuka kwenye halmashauri nani, kwenye mkutano mkuu ule tulioenda Dodoma, ule mwingine ule, Warioba si alikuwepo pale. Kuna jamaa wangu ambaye ni mneki wa mkoa wa Kilimanjaro, Warioba ni rafiki yake sana. Mchana tulivyotoka kwenye kula, anasema yule mzee akawa analalamika, vijana wa sasa hivi mnaniumiza sana, nyie toka tuingie, nyie ni kusifia tu, yaani mnamsifia rais, wakati nyinyi ndio mpata sehemu yenu ya kukutana na mwenyekiti wenu kumwambia shida zenu. Ina maana hii mikoa haina shida, hizi wilaya hazina shida. Kwa nini kila anayesimama ni kusifia kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Yani hanani, yani hamna ambaye
Anayekosoa,
anayekosoa shida zao, kwamba shukuru lakini useme changamoto zako. Sasa siku ile maelekezo ni kwamba ni kusifia tu.
hakuna mtu mwenye hoja ya kuwapisha katika wilaya yake.
Kipindi kile hata hii barabara tu yenyewe ya Kidatu Ifakara haijaisha bado, ina changamoto zake. Lakini kama unavyokumbuka yule aliyepewa unani pale, yeye kazi yake ni kuisifia tu mradi ule kupewa barabara
So Ifakara Kidatu.
Ifakara Kidatu, unaisifia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hata zile changamoto ambazo labda ndogo ndogo ambazo mnaziona kwamba zinachelewesha mradi pale, ina maana umemaliza, ina maana hata kama kulikuwa na changamoto ndogo ndogo za kusuasua kwa mradi, kuna kusuasua labda kimalipo, lakini sasa hivi ikitolewa maelekezo na rais, ina maana hata watu wa hazina watakimbiza kutoa hela haraka haraka ili mradi watu ufanyeje, yale maelekezo ya rais. Lakini sasa pale ni kusifia tu, nyingine yoyote. Sasa hebu niambie, kwa hiyo tunakoelekea kichama sio kuzuri, kwa sababu ule mkutano mkuu unatakiwa changamoto zote za wilaya, za mkoa, ndio sehemu ya kusemea, kwa sababu pale mmekutana na mwenyekiti, hamna fursa ya kuweza kukutana naye kutokana na majukumu yake, ndio hapo mmekutana, ndio natakiwa sasa mumwambie, umwambie. Kuna mkuu wa mkoa ambaye ni changamoto, umwambie.
Lakini sasa hii changamoto sasa
Sijui kuna dasi, sijui kuna rasi changamoto, mumwambie. Mwenezi, tumeenda mkutano wa kwanza, umeona madhaifu. Mkutano wa pili yale yale. Yaani sisi kazi yetu ni kupiga tu, yaani taarifa ile inavyoleta, wanavyoileta ile, hata yale ya mabadiliko mfano ya katiba yanavyoleta, sio vile.
Viongozi wangu mimi nawakimbia kidogo.
Haya, hamna shida katibu, tuko pamoja.
Haya haya.
Sio vile yale wakiyaleta wao kama sekretarieti, tuna wajibu sisi tuyajadili, ili kama kuna mapungufu
tuongeze
tuyaongezee, na kama kuna maboresho tuboreshe.
kuboresha.
Sasa hivi wajumbe mnasemaje? Ndio.
Kama mmelogwa vile. Kifungu kina mabadiliko nini, wajumbe wataongezeka kutoka 15 kwenda 35. Sijui mmenielewa. Wakati pale ni kifungo ambacho tunachojifunga sisi ambao tunaenda kuisimamia ile sheria huku vijijini.
Tunavyozungumza kwanza hapa muda huu niko shamba na sina hiyo taarifa na sielewi kwamba ni kitu gani kilichokuwa kimefanyika hicho.
Naam.
Yani ni kitu ambacho hakipo na yani kwanza hakipo na hakiwezi kutokea cha namna hiyo. Kwa mimi kufanya kitu cha namna hiyo ni kitu ambacho hakipo.
Wewe
Yani nimkosoe mwenyekiti hivi na akili au najitambua? Yani mbona ni kitu kwanza ambacho hakiwezekani. Yani kwanza hakiwezekani. Kwa sababu kwanza sisi tuna vikao vyetu halali kabisa ambavyo vipo na tulikuwa kwenye mikutano mikuu na nini. Sasa kama tuko kwenye mkutano mkuu nawezaje kwenda kuzungumza? Alafu mambo ya chama najua yanazungumziwa ndani na yanamalizwa. Unaotokaje kwenye vikao uende ukakizungumzie nje au ukazungumzie hata na mtu, unazungumzaje? Yani mbona ni makosa makubwa sana. Kwanza ukibainika kwenye chama hata kufukuzwa unaweza ukafukuzwa. Kwa sababu ni makosa makubwa ya namna hiyo. Kwanza ni kitu ambacho yani sijakifanya na ni kwanza ni kitu kigumu kwa sababu kwanza kumkosoa unatakiwa umkosoe mtu ambaye labda yuko chini yako wewe ambaye ana changamoto, lakini huwezi kumkosoa mtu ambaye kwanza hata kama ni wa chini yako na mnakaa kwenye vikao vyenu ndani, huwezi kumkosoa kwa namna moja au nyingine. Ni kitu ambacho hakipo, ndio hicho ninachokusikia.
sawa, kwenye hii sauti kitu ambacho kimekuwa kimezungumzwa kwa sana kwa muda mrefu kwamba hawa viongozi, wenyekiti wa wilaya, wa mikoa, huko watokako kuna kero mbalimbali ambazo inapaswa ama imeelezwa kwenye kulingana na hii sauti kwamba kwenye hiyo mikutano mikuu ilipaswa wakutane na mwenyekiti, maana ndio fursa yao pekee ya kukutana na mwenyekiti. Hizo changamoto pamoja na mambo mengine inabidi zielezwe na zitafutiwe masuluhisho ya kudumu. Lakini kulingana na sauti ambayo naisikia ambayo imedaiwa kuwa ni ya kwako, kwamba kwenye hiyo mikutano hao wenye viti wa CCM au waneki hawatoi hizo kero, hizo changamoto, bali tu wao wanaishia tu kusifia kusifia kusifia, na vitu vinapitishwa, sheria zinapitishwa, wao wanabariki tu.
Yaani kiongozi wangu, kwanza hilo ndio nakusikia wewe. Na hilo kama ni kutengenezwa itakuwa imetengenezwa hiyo. Yaani hiyo itakuwa imetengenezwa, yani ionekane kwamba inasikika hivyo. Lakini hamna kitu cha namna hiyo.
Naam, ni sauti ambayo inaonekana watu walikuwa wanajadili, ni kama watu wamekaa kama watatu hivi ama wawili, ambapo inaonekana sauti yako wewe ikiwa inaongea na ambaye ametaja kama mwenezi.
Alikuwa anaongea kama
Yaani wewe ndio ulikuwa unaongea na mtu ambaye kwenye sauti ametajwa kama mwenezi. Mwenezi, naomba nikwambie hivi.
ametajwa kama mwenezi. Kwamba yani huyu mwenezi ndio aliyokuwa na nani tunazungumza naye.
Yes, lakini pati kubwa ama sehemu kubwa wewe ndio ulikuwa unazungumza kana kwamba ndio unamwambia bwana mwenezi, chama chetu mfumo wake hauendi, yani hakieleweki, mfumo wake haueleweki, chama chetu kinaelekea pabaya, maneno kama hayo.
Hapana. Yaani inawezekana kwa namna ambavyo unavyozungumza wewe sasa naanza kupata picha kwamba labda ni aidha ni sauti za kutengeneza,
Naam, naam,
kwa sababu kitu cha namna hiyo ni kitu kwanza ambacho yani kwanza hakiwezekani. Hakiwezekani kwa sababu unawezaje kujaji vitu vya namna hiyo wakati mnaenda kwenye vikao vya juu? Kama kuna shida au kuna changamoto yoyote, Si lazima uingie na mzungumze, mbadilishane mawazo, na kama kuna changamoto yoyote. Na sisi kwani kwa upande wa sisi kama viongozi hakuna sehemu yoyote ambayo inakosa changamoto, lakini hilo siwezi kulishangaa sana kwa sababu najua ni mambo ya kisiasa kwa sasa hivi, kwa sababu watu wanaenda kwenye uchaguzi mkuu. Yawezekana kuna watu wakaamua kutengeneza vitu vya kutengeneza kwa ajili ya kuchafuana na nini, ili tusiweze kusimamia uchaguzi uende vizuri. Lakini hilo ndio ninalolijua hilo kwamba linaweza likatumiwa na watu waovu, lakini ni kitu ambacho hicho hakipo na wala hakuna mtu ambaye nilizungumza naye juu ya maswala kama hayo. Yani ndio nakusikia wewe unavyoniambia. Mimi kiongozi wangu ni kuombe kitu kimoja.
Naam.
Yawezekana ikawa ni mambo ya yani ya kuchafuana tu, kwa sababu si unajua kipindi hiki tunaenda kwenye nani, yani tunaenda kwenye uchaguzi, na najua joto la uchaguzi linakuwa liko juu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakatumia mwanya huo kwa ajili ya kumchafua mtu fulani, unaona, kumchafua mtu fulani ili wao waweze kufanikiwa. Najua hiyo itakuwa iko hivyo, lakini kusema kwamba sauti yangu mimi Mohamed Msuya niitoe nianze kumzungumzia nani, kuzungumzia mtu kwamba eti mwenyekiti wangu nimkosoe kwa sababu zipi? Sasa kwani kuna kitu gani ambacho kimefanyika kinyume na nani, kinyume na utaratibu, ili niende nikakosoe kitu cha namna hiyo? Ni kitu ambacho hakipo kiongozi wangu, hakipo. Lakini niombe tu kwamba kama kuna namna yoyote ya kuweza kufuta hizo nani, kufuta hiyo hali, basi ifutwe, kwa sababu najua kipindi kama hiki kina mbinu nyingi sana za kutuchafua sisi viongozi, na haswa sisi viongozi wa chama ambao mara nyingi tunakuwa tumesimama sana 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 kwenye miongozo, tunasimama kwa ajili ya kuangalia maslahi ya wanachama na nini, na kuna baadhi ya wenzetu unakuta hawaridhiki na usimamizi wetu, kwa sababu mimi sibagui, nikisimama nimesimama. Unaona, sasa unaweza ukakuta mtu mwingine akachukulia hiyo hali kwamba hapa sitapata upenyo endapo yule mwenyekiti kasimama pale. Huyu mwenyekiti najua akisimama mimi siwezi kupata upenyo wowote, kwa sababu najua huyu ni mtu anayependa kusimamia haki. Kwa hiyo ngoja nitumie njia hii ili angalau nifanye jambo fulani. Kwa hiyo hilo ninaweza nikasema linawezekana likafanyika hivyo, lakini hakuna kitu kingine chochote juu ya hilo ambalo linalozungumzwa.